Kwa kweli ukiwa kama mtumishi wa Mungu,
Sawa sawa, ndiyo mtumishi wa Mungu.
mimi tupo huku, lakini sasa kuna wakati mwingine tunatakiwa tujadili kuhusu masuala ya nchi yetu.
Sawa sawa,
Naiona mbali sana Tanzania. Naona siku hizi kuna shule mbalimbali, kuna wadau mbalimbali, kuna watu ambao wajitokeza, lakini ombi langu wasiwasahau maskini, tuwasio wanadamu waweze kupendana.
ninaelewa. Sawa sawa,
Vyote vilivyopo ulimwenguni, kama hujakabidhi mikono ya Mwenyezi Mungu, hautaondoka navyo. Swala la ufisadi, kujilimbikizia mali, hizo mali hautaenda nazo popote pale. Toeni sadaka,
pengine niseme tu, unapokuwa mtumishi wa Mungu kuna mengine yanakuja magumu, kuna mengine unakuja pale kanisani. Mfano, nilipokuwa Mlima wa Moto, unasema wewe nitaweza, lakini wanadamu wamejawa na tamaa, viongozi wamejaa na tamaa. Lakini niseme tu kwamba ni wakati sasa wa kumrudia Mungu. Nafurahi sana kuona shule zikiongezeka, nikiwa kama mwanzilishi wa shule. Nafurahi sana kuona manabii wakiongezeka, lakini watibuni watu na mfuate maandiko matakatifu. Nafurahi sana mzee Mengi nikiona maskini wanawajaliwa na watu mafukara wapo wengi. Kwa hiyo niseme tu kwamba fungu la mwisho au 10 lazima mlitoe kuwasaidia hao watu. Mungu akawabariki sana, asanteni sana.
penda nini. Asante sana mama, Mungu abariki. Asante.